Refresh.
It's another Tuesday kwenye Refresh ya Wasafi TV na Maarifa kutoka MMB Label amestep in kwenye Refresh leo. Ni msanii upcoming kutoka kwenye label ya MMB chini ya MADEE, na recently ameachia kazi yake ya kwanza. Lakini why ngoma yako ya kwanza umeamua kumshirikisha MADEE na sio msanii mwingine?
Ya, kwa sababu mahitaji ya wimbo. Unajua kufanya kazi na mtu huwa inaangaliwa na wimbo husika. Umefahamu vizuri. Inawezekana hata ningefanya na mtu mwingine pia watu wangeuliza kwa nini huyo na sio mtu mwingine, lakini nimefanya na MADEE kwa sababu wimbo ulikuwa unamhitaji zaidi yeye kuliko mtu mwingine.
Speaking of MMB label, vipi kuhusu mkataba wako, ni wa muda gani?
Swala la mkataba linabaki kuwa sana personal. Iwapo mtu atahitaji kufanya kazi na mimi, akisema kwamba Maarifa anahitaji kufanya kazi na wewe, huyo ndo mtu ambaye atakuwa na uhalali wa kufahamu mkataba wangu mimi na MMB. Lakini kwenye masuala ya mahojiano na vitu kama hivi, mkataba bado unabaki kuwa ni kati ya mimi na kampuni ambayo nafanya nao kazi.
Na baada ya Maarifa kutambulishwa tu kwenye lebo ya MMB, kumeonekana na ukimya kwa upande wa Gaza ambaye pia ni msanii chini ya lebo hiyo, na inaonekana kama umekuja kuchukua nafasi yake. Unalizungumzia vipi hili?
Sio kweli, kwa sababu hata kabla ya Gaza kuwepo kulikuwa na Janja, lakini uwepo wa Gaza haukufanya Janja asiwepo MMB, umefahamu vizuri. Na hata uwepo wa Maarifa hauwezi kufanya mtu mwingine pia asiwepo. Kitu ambacho kikubwa kinafanyika ambacho labda watu hawafahamu, hatuko kwa ajili ya kufanya mwingine asifanikiwe, hapana, ni kuunganisha nguvu za pamoja ili kila mmoja aweze kufikia malengo yake, kwa sababu sisi hatuishi kama watu ambao tunafanya biashara, bali tunaishi kama watu ambao ni familia, tunajengana na kila mmoja aweze kuhakikisha kuwa anafikia malengo yake na aweze kujikwamua yeye mwenyewe. Ufike wakati na wewe kama ambavyo sisi leo hii tunakamilisha ndoto zetu kupitia MADEE, basi ufike wakati kuna mtu atimize ndoto zake kupitia Gaza, kupitia Janja, kupitia Maarifa na wengineo ambao inawezekana Mwenyezi Mungu akijalia mkaja kuwasikia siku moja.
Refresh.